Hii story inaanzia mbali kidogo, kipindi kile ambapo Rayvanny Vanny Boy anatoa wimbo wa I Love You. Kuna video vixen ambaye alihusika mle anaitwa Nana. Sasa yule Nana, ukaribu wake pamoja na Rayvanny, watu wengi wakastukia kwamba inawezekana Nana anatoka kimapenzi na Rayvanny. Rayvanny alikuwa na mpenzi wake ambaye ni Fahyvanny. Sasa kwa baadaye Fahyvanny baada ya kuona kwamba mitandaoni maneno yamekuwa ni mengi sana kwamba Rayvanny anatoka na yule Nana ambaye ni video vixen kwenye ule wimbo wa I Love You, Fahyvanny akaamua kuchukua maamuzi ya kuvunja penzi, au sio? Na lile penzi lilivunjikia Instagram kwa sababu kila kitu kilionekana Instagram. Kwa hiyo design kama waliweza kupatana Instagram, vile vile penzi lao likafia Instagram. Rayvanny Vanny Boy aliweza kuposti ujumbe mrefu kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unaonyesha kwamba kakerwa na kitu ambacho kakifanya mpenzi wake ambaye ni Fahyvanny, kwa kuandika kwamba Fahyvanny, nilikuwa na kukataza vitu ambavyo ni vya gharama kubwa sana kwenye maisha yako kwa sababu havina maana yoyote. Fahyvanny inasemekana kwamba alikuwa anamuomba Rayvanny zaidi takriban milioni 2 kwenda photoshoot. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni gharama kubwa sana ambayo Fahyvanny alikuwa anaitumia kipindi yupo na Rayvanny. Watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba kama Fahyvanny kaachana na Rayvanny, nini ambacho kitatokea? Je, huyu mrembo ambaye ni Nana ataingia katika mahusiano na Rayvanny officially? Labda Rayvanny atamtangaza kwa watu, atamtangaza kwenye mitandao ya kijamii, atatangaza rasmi kwamba huyo ndo mpenzi wake au nini? Watu wengi walisubiria, lakini hicho kitu hakikutokea. Fahyvanny alikuwa anafanya interview tofauti tofauti na alikuwa akiulizwa, anasema kwamba amemisi sana mzazi mwenzake kwa sababu walibahatika na kupata mtoto mmoja wa kiume, au sio? Sasa kipindi hayo yote yanaendelea, Fahyvanny anaonekana kabisa kamisi mpenzi wake, kamisi baba watoto wake ambaye ni Rayvanny. Nana akapata ujauzito. Jamani, haya mambo ni makubwa. Nana akapata ujauzito. Sasa ule ujauzito wa Nana ambaye ni yule video vixen, watu wengi wakaanza kusema kwamba ule ujauzito ni wa Rayvanny, au sio? Rayvanny hakutaka kuongelea kitu chochote kuhusiana na Nana, na Nana alipokuwa akiulizwa alikuwa anasema kwamba ule ujauzito si wa Rayvanny na yeye Nana hajahusika kwa chochote kuvunja penzi la Rayvanny pamoja na mpenzi wake Fahyvanny. Nadhani unakuwa unanisoma vizuri, au sio? Ya, kwa sababu hii story nadhani ni simple sana, ni nyepesi kueleweka. Sasa mambo yakaendelea, Nana amejifungua hivi karibuni mtoto. Sasa yule mtoto watu wengi wanasema kwamba mtoto ni wa Rayvanny, lakini Nana anasema yule mtoto si wa Rayvanny kwa sababu right kama Nana akisema yule mtoto ni wa Rayvanny, maana yake atakuwa amehusika 100% kuvunja penzi la Rayvanny pamoja na mchumba wake au mke wake, siwezi kusema mke wake kwa sababu alikuwa hawajafunga ndoa, mpenzi wake ambaye ni Fahyvanny, au sio? Sasa kitu ambacho kiliendelea baada ya Nana kujifungua, Fahyvanny alikuwa watu wengi wanamzomea, wanamwambia maneno ya kashfa, wanamkejeli, wanamtupia vijembe kwamba oh, ulijidaia yako wapi sasa? Onu umeachwa, Nana kaenda kubebeshwa ujauzito, amejifungua, wewe upo upo tu. Lakini Fahyvanny alikuwa anajikaza kwa hayo maneno na kuwajibu mashabiki kwamba yeye ni mtoto wa Kitanga, ni vigumu sana kuachwa. Yeye ni mtoto wa Kitanga, ni vigumu sana kuachwa. Kwa hiyo alikuwa anawaaminisha watu kwamba yeye pale alipo bado yuko na Rayvanny na Rayvanny hana ujanja wa kumwacha, au sio? Kwa sababu yeye ni mtoto wa Kitanga. Unajua tena Tanga kule mambo ya riki na nini, kubebwa mgongoni kwenda kuogeshwa, mapenzi kama yote, watoto wanashughulika kitandani, si mchezo. So watu wengi wakasema kwamba okay, labda kweli Rayvanny hawezi kumwacha Fahyvanny kwa sababu ni mtu ambaye tayari ametoka naye mbali. Vile vile wamepata na mtoto, so mtoto ni kitu kikubwa sana katika mahusiano. Yaani mahusiano hayawezi yakavunjika ovyo ovyo kama kuna mtoto baina yao. Ndio maana hata Mose Iyobo pamoja na huyu nani huyu Mose Iyobo pamoja na Aunty Ezekiel, kwa sababu ya kuki ndio maana wanaachana wanarudiana, japokuwa kwa sasa hivi pia wameachana, maybe hapo kwa baadaye wakaja karudiana kwa sababu ya yule mtoto. Sasa baada ya maneno kuendelea mitandaoni, Fahyvanny kitu ambacho amekifanya na yeye pia ameonyesha kwamba ana ujauzito, na yeye pia akaonyesha kwamba ana ujauzito. Sasa hiki kitu kimewashangaza wengi kwamba Inakuwaje tena bwana Rayvanny anaonyesha na ujauzito, na hii hapa hivi ni kwa sababu tu Nana kajifungua, ambaye anadaiwa kwamba alikuwa ni mchepuko wa Rayvanny kipindi kile ambapo ameachana na Rayvanny. Sasa watu wengi design kama wameweza kuona okay, huyu mrembo maybe anatafuta cha kuongelewa mitandaoni, au huyu mrembo anataka kumuonesha Nana kwamba yeye pale alipo naye pia ana ujauzito wa Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny right kama ile mimba ya Nana au yule mtoto wa Nana ni wa kwake, basi sasa hivi atakuwa sasa na watoto watatu ambao anatarajia kuwapata, au sio? Ambaye ni yule wa kwanza ambaye amemzaa na mpenzi wake ambaye ni Rayvanny, na wa pili ndo huyu wa Nana, na watatu ndo huyu ambaye yupo tena kwa huyo huyo mpenzi wake ambaye ni Rayvanny. Unajua Rayvanny alikuwa anasema kwamba Rayvanny yupo naye. Yani yupo naye, ndo comment alikuwa anazijibu hivyo kwamba yupo naye. Alikuwa akiposti picha anasema okay, umependeza lakini mbona umeachwa? Anasema kwamba hata aliyeiposti hiyo picha ni Rayvanny. Kwa hiyo watu wengi wakaamini kwamba oh, kumbe Rayvanny yuko na Rayvanny. Kwa hiyo kumbe hawajaachana. Unaona eh? Kwa hiyo baada ya huyu Rayvanny kuonesha kwamba ana ujauzito, basi watu wakaunganisha doti na kusema okay, ndio maana alikuwa anajidaia kwamba Rayvanny hawezi kumwacha kwa sababu yupo naye. Na hii mimba baada ya kuja kuonesha kwamba yeye ana ujauzito, watu wengi hawajashangaa, au sio? Ya, watu wengi hawajashangaa. Kitu ambacho unatakiwa ujue ni kwamba wanawake wana wivu sana. Yaani mwanamke ana wivu sana, na mwanamke huwaga hataki ashindwe. Yaani right kama Rayvanny angemwachia Rayvanny akaenda kwa Nana, basi watu wengi wangemzomea sana Rayvanny. Na Rayvanny kwa vile anajikubali, ni mwanamke ambaye ni shupavu, ni mwanamke ambaye anajua kupambania mapenzi yake, hakutaka kabisa hicho kitu kitokee. So akaamua kupambania kombe na mwisho wa siku akamrudisha mpenzi wake mikononi mwake, au sio? Hongera sana kwako Rayvanny kwa sababu umepambana mpaka kuhakikisha kwamba penzi lako halijavunjika. Na hongera pia Rayvanny kama ni kweli umerudi kwa Rayvanny. Lakini vile vile sasa Nana yeye inadaiwa kwamba kuna mwanaume mwingine ambaye yupo naye na ndo mwenye huo ujauzito. Na mimi maybe naweza nikakubali kwa sababu kama mtoto ameshazaliwa alafu bado mama mtu anakataa kwamba yule mtoto si wa Rayvanny, basi inawezekana kabisa kwamba ni kweli si wa Rayvanny. Kwa nini yani kulazimisha mambo wakati mama wa mtoto ameshakataa kwamba yule mtoto si wa Rayvanny? Rayvanny hajaonekana kufanya chochote kwa Nana. Kwa hiyo ni kweli labda yule mtoto si wa Rayvanny, lakini ujauzito ambao anao Rayvanny ni 100% utakuwa ni wa Rayvanny, kwa sababu Rayvanny inaonekana kabisa kwamba bado yupo katika mahaba mazito na mpenzi wake huyo ambaye ni Rayvanny, japokuwa wamerudiana kimya kimya na waliachania Instagram. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho sasa hivi kinaendelea mitandaoni? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.